Mtoto wa umri wa miezi 3 anauguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia baada ya kukatwa kichwani na babake mzazi kwa kutumia kifyekeo kutokana na mzozo wa kifamilia. Hiki ni kisa kilichofanyika katika kijiji cha Nang'oma, eneo bunge la Matayos, viungani mwa mji wa Busia.
Nimeweka maji napakua chakula yangu, akaniita, "Mama Derrick, hebu kuja hapa." Kwenda kwa nyumba, kabla sijaingia nikae, akaanza kunipiga. Akachukua kisu, wakati nilimwambia ona chenye umenifanyia. Ikanishika hii kwa mapaja, ikashika plus blanketi, nilikuwa nimefunika mtoto blanketi. Hiyo blanketi iliraruka upande. Ya tatu sasa ikashika mtoto kichwa. Nikamwambia angalia chenye umefanya. Yeye mwenyewe alichukua duster kuanza kupangusa nyumba. Na ni kitu amezoea kila wakati akiandika wasichana, anaanza hata ananiita tu bila kosa ananipiga. Ili nitoke nikimbie nilale nje, alale na hao wasichana.
But the child is in a stable condition, is a bit pale with a HB of 7, and we are doing the necessary investigations, radiological investigations, and we are only keeping the child and the mother here for safety because of the situation at home. The father is a drunkard, and we are not assured of the safety. Because of the GBV situation, we are just keeping the baby here and the mother for safety. We are not admitting, but keeping her for safety in a safe custody.
Wakazi wa wadi ya Kinamba, eneo bunge la